Haya. Basi wananchi wa Migori hamjambo, wangwana wa Migori hamjambo. Hey, mimi naona mko chonjo sana. Migori amoso jothurwa, jothurwa untie, jothurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hewani hivi nione watu wa Migori. Hey, hey, hey. Yaani kwanza watu wa Migori, mimi nataka niseme asanteni sana kutukaribisha hapa nyumbani kwenu. Asanteni sana watu wa Migori. Sawa sawa. Mimi siyo mara yangu ya kwanza kuja Migori, nimekuja Migori mara nyingi. Nimekuja hapa Migori kwa sababu ya kuanzisha barabara yenu ya kutoka Masara kuja hapa Soni kwenda mpaka kule Kehancha, na hiyo barabara tumejenga na tumemaliza. Vile vile wakati nilianzisha hiyo barabara niliwaahidi ya kwamba tutajenga barabara hiyo kutoka Masara mpaka Sori. Mimi nimetoka Sori saizi na hiyo barabara inatengenezwa karibu iko 50%. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Niliwaambia vile vile tutajenga barabara kutoka Riosiri mpaka Rongo. Hiyo barabara tumekamilisha. Tunaelewana? Wawinjori, tunaelewana? Vile vile niliwaeleza ya kwamba katika kupanga mambo ya kuunganisha stima hatuwezi kukubali Migori ibaki nyuma. Tulianza pale 2013, watu walikuwa na stima walikuwa ni watu 1,000. Leo tumefikisha watu 500,000, 105,000. 105 people are today connected to electricity in Migori County. I want to give you our commitment kwamba hiyo shughuli haitamalizika na haitasimama mpaka tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi amepata stima Migori County na Kenya. Tunaelewana watu wa Migori? Tulikubaliana vile vile ya kwamba ili tuwatayarishe hawa vijana waweze kuchangia katika kutengeneza Kenya, tulisema vile tuko na shule ya teknolojia sehemu zile zingine zote za Kenya, tulisema lazima tujenge shule za teknolojia hapa Migori County. In 2013 tulikuwa na college moja peke yake pale Rongo, lakini leo tumejenga colleges ya Technical Training College ya vijana wa hapa Migori. Tumejenga kule Kuria East na West, tumejenga hapa Suna East, tumejenga Awendo, na mimi nataka tumejiri ile imebaki ni Nyatike peke yake. Na mimi nataka niwaambie mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tutawajengea college ya teknolojia ya vijana ya kule Nyatike. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini mimi leo nimefika hapa na salamu nyingi. Sawa sawa. Si mnajua Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo? Ama huku Migori mnapanga namna gani? Si safari ya kesho inapangwa leo? Si safari ya kesho inapangwa leo? Mimi nimekuja hapa watu wa Migori tujipange.
Mko tayari tujipange pamoja? Mko tayari? Mimi nawaambia hivi, sawa sawa. Mimi ninasema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, priority number one, agenda ya kwanza mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga kwa Big Four ni tuweke pesa ya serikali bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira as a matter of priority. Nyinyi mnanielewa? Mimi nasema hivi, kabla hatujaenda kupanga mambo ya kubadilisha katiba, sijui tuongeze vyeo, sijui tuongeze mamlaka, sijui ya nani, mimi ninasema kwanza priority yetu sio kubadilisha katiba ati viongozi wagawane mamlaka na vyeo. Priority ni tubadilishe uchumi na tupange vile watoto wetu hawa vijana wa Kenya walio na certificate, diploma na degree kwanza wapate ajira, wajisimamie. Nyinyi mnanielewa watu wa Migori? Mnanielewa? I am asking you, the good people of Migori. I am asking you, the people of Migori, a very simple question. Is it a priority to change the constitution to create positions for leaders? Or is it a priority to change the economy so that we can give jobs to these ordinary young people? What is a priority? Sijui kama tunaelewana, my friends. Si tukubaliane priority ni hawa vijana kwanza tuwatafutie ajira, ama ni aje? Jambo la pili, mimi ninasema lazima tubadilishe uchumi ndio tuweze kusaidia wafanyabiashara wetu. Mumesoma kwa gazeti ya Standard leo kwamba Kenya ni nchi ya Fuliza. Nyinyi mnanielewa? Ndio sababu Wakenya milioni 14 wameingizwa kwa CRB kwa sababu ya predatory lenders. Mimi ninasema kwa sababu hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, micro, small, medium enterprise, those are the businesses that create jobs in our nation. Those are the businesses that drive our economy. Tunasema mwaka ujao, kwa sababu hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawana security, hawana ma title deed, tunaweka hazina maalum bilioni 50 kila mwaka ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya mikopo ya riba ya chini ili waweze kuinua biashara yao. Nyinyi mnanielewa watu wa Migori? Tuko pamoja? Jambo la tatu, mimi nimekuwa waziri wa kilimo. Lazima tuweke pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ili kila mtu aweze kumudu bei ya chakula. Tukisaidia mkulima, tuondoe mabroka, tuondoe makatel, chakula itafika hapa sokoni kwa bei nafuu, na kila mtu tutaondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Migori, tunakubaliana? Nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuwauliza nyinyi watu wa Migori, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Wangapi wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi? Tubadilishe uchumi. Tubadilishe uchumi bwana, ama namna gani? Na watu wawache kiburi na madharau. This country does not belong to leaders only. It belongs to all the citizens of our Republic of Kenya. Ama namna gani? Tunaelewana? Si tumekubaliana tubadilishe uchumi kwanza, na tuanze na hawa vijana wetu, the jobless young people of our nation, our children. Tuwapangie ajira kwanza. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing yenye ingepatia hawa vijana nafasi ya ajira, lakini marafiki zetu wengine walisema hiyo sio priority, ati kwanza tuende tubadilishe katiba Ati tuwapatie vyeo, ati tuwaongezee mamlaka. Ndio hiyo mambo ya rege ilianguka, na Mungu alikataa akasimamisha rege. Nyinyi mnaelewa watu wa Migori? Wawinjore, tunakubaliana? Sasa tukibadilisha uchumi, mnasema tungojee ile inatoka juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini. Kwa hawa vijana wetu kwanza tuwapangie ajira na tupange kwanza wafanyabiashara wadogo wadogo hapa wapate pesa ya kununua biashara yao. Mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom hapa, kwa hawa vijana wetu hapa bottom, kwa wafanyabiashara wadogo hapa bottom, alafu tuende up na kila mtu. Yaani mnasema bottom alafu up, yaani bottom up. Mnasema bottom up. Wangapi watu wa bottom up hapa? Nione watu ya bottom up. Watu wa Migori. Tumekubaliana Migori? Tumekubaliana. Mimi nimekuja hapa kwa heshima na hakuna vita. Sawa sawa. Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si kila mwanasiasa akuje hapa aongee na nyinyi? Unajua kuna wengine wamekaa kwa mahoteli Nairobi ati wanafanyia watu interview. Mimi nauliza nyinyi watu wa Migori, kuna watu mmetuma hawa kule Safari Park waende wafanyie watu wengine interview. Nyinyi ndio kuamua ama wale wameketi kwa hoteli Nairobi? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kuamua? Si kama mtu anataka interview akuje kama nyinyi munifanyie interview. Si nyinyi ndio kusema ama namna gani? Tumekubaliana watu wa Migori? Wawinjore. Mwisho. Mwisho. Si nyinyi mnajua mimi nashindana na wadosi wengine wengi huko? Si mnajua hivyo? Hawa wadosi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Migori. Si mimi hapa William Ruto, si nilisimama na Agwambo 2007, si mimi ni mpaka minister? Si nimesimama na Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa president? Mimi nimesema mimi nasimama na hawa mahasla mpaka yule hana kazi apate kazi, na yule biashara yake ni kidogo, biashara yake inuke. Kwani iko makosa? Iko na makosa nikisimama na hawa vijana wetu? Kwani kuna mahali imeandikwa kazi yangu ni kusimama na wale wadosi peke yao? Hapana, hapana, no. Hapana. Safari hii mimi nasimama na hawa mahasla hawa. Wale wadosi tumesimama na hawa siku mingi bwana, waende nyumbani. Wacha mimi nisimame na hawa vijana wapate kazi. Ama mnasemaje watu wa Migori? Nikisimama na hawa vijana wapate kazi kuna makosa? Na kupanga biashara ya hawa watu wengine iende juu iko makosa? Wangapi wanakubaliana na mimi nisimame na hawa vijana watu wa Migori? Tumekubaliana? Migori tumekubaliana? Hey, mimi nauliza nyinyi, si mnajua lazima tukubaliane vile tunaenda pamoja? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Watu wa hapa Migori, ali nyenyekevu, nauliza nyinyi, msikubali tuuziwe ukabila na chuki. Bidii yetu ni kuungana. Tukiungana ndio tutaweza kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya. Watu wa Migori, mnakubaliana na mimi tuungane? Mnasema tuungane ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya, ndio tuunde serikali itakayoweka heshima kwa biashara ya kila mtu. Tunakubali tuungane? Wale wanakubaliana mimi tuungane, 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 watu wa Migori. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. Harambee!
Hawajasikia. Unajua wale watu nashindana na wao ni watu wa madharau sana, wanataka kuambiwa na sauti kubwa. Harambee! Sasa karibu wamesikia. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Hiyo ya kazi. Sawa sawa. Niko hapa na Obado. Sawa sawa, awasalimie.
Migori oye! Sasa mimi nikisema kazi ni kazi, mnasema kwa wananchi. Kazi basi, tukiunganisha vitu viwili, mimi naamini ya kwamba Tulu asiki hata tuko pamoja, tuko kitu kimoja. Mmesema ni yeye. Basi nimesikia. Mimi nasikia maneno mara moja. Vijana oye! Ile kitu ambayo nilikuwa nasema ni hivi, nilikuwa nataka nisikie kwenu na nimesikia ya kutosha vile mmesema hapa hivi. Si mmesema ni yeye? Wangapi wanasema ni yeye? Basi tukikubaliana namna hiyo, sasa mimi sitapinga hata kidogo. Wananchi oye! Wananchi oye! Basi nataka mjiamini ya kwamba hii safari ambayo tumeanza, hii safari ambayo tumeanza, tutaenda naye mpaka tufike Kanaan. Mimi niko kwa timu mzuri, timu ya vijana, timu ya wakina mama, timu ya kazi ni kazi, si namna hiyo? So nataka niwashukuru kwa sababu mmekaribisha mgeni, mmekaribisha Onjelo Jagot sawa sawa, na naomba tukiendelea wenzangu, amani na upendo kama hii, ili tupate sifa mzuri kabisa. Asanteni sana.
Haya, niko hapa na muungwana anaitwa Bwana Robi, mbunge wetu hapa Kuria.
Migori he! Harambee! UDA! Kazi ni kazi! Wangapi wanakaribisha hasa la Migori Town? Hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione. William Samoei Ruto, mimi ninasema wewe ni tosha Kenya mzima. Migori wamekubali na wamesema hakuna kurudi nyuma. Vijana hoe! Wamama hoe! Na wazee je? Haturudi nyuma. Chama ni UDA na rais wetu ni William Samoei Ruto. Na tunaambia wale wamekaa kule Nairobi, hakuna nafasi yao wakati huu. Naibu Rais, tunakushukuru kwa sababu wewe unainua vijana wa Kenya, Wakenya wa kitaifa, vijana wa taxi, vijana wa bodaboda, mama mboga na wengine viosk. Asanteni sana watu wa Migori.
Haya, niko na hapa muungwana mwingine anaitwa Kitayama.
Harambee! Harambee! Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu hapa Migori. Sisi hapa tunakupenda.
Na tunasema uzunguke Kenya, na tunasema kila mtu aruhusiwe azunguke nchi nzima bila kuwekeana mipaka. Ile watu wa kuweka mipaka hapa sisi tulikataa, na wale watu wa kuleta project hapa Migori County pia tumekataa. Ni wangapi wanasema tutachagua Mheshimiwa William Ruto? Hiyo maneno ya kukaa Nairobi na kupanga maneno ya project sisi Migori tumekataa. Asanteni sana, karibu rudi tena.
Basi watu wa Migori, mimi nimefurahi sana kusimama hapa kwenu. Niko hapa na mheshimiwa kutoka Kisii, anaitwa Mheshimiwa Vincent Kemosi.
Harambee UDA. Mi nataka kushukuru naibu wa rais kwa kufika hapa, and I want to challenge those other people who are contesting for presidency that stop criticizing the empowerment program by the deputy president. Tell us what you are going to do for the we finish elections next year, and once the deputy president wins, I want to challenge you to accept defeat and go home. We wish you well, Your Excellency, na tunajua wewe ndio utakuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya. Asante sana.
Basi watu wa Migori, mimi kabla sijaondoka hapa, sawa sawa, si mnajua mimi ni mtu wa kujipanga, si nimejipanga, si ndio? Si mnajua mimi ni mtu wa kujipanga ama ni?